الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الإمام الزمزمي رحمه الله تعالى: مقدمة. فذاك ما على محمد نزل، ومنه الإعجاز بسورة حصل، والسورة الطائفة المترجمة ثلاث آي لأقلها سمة، والآية الطائفة المفصولة من كلمات منه والمفضولة، منه على القول له كتبتي، والفاضل الذي منه فيه أتتي. Muqaddimatun, utangulizi. Inafaa kusema muqaddima na inafaa kusema muqaddamatun. Fadhaka ay Qur'an, na hiyo Qur'ani. Fadhaka ay kitabuna, na hicho kitabu chetu ambacho ni Qur'ani. Ma ala Muhammadin nazal, ni kile ambacho kwa Muhammad alayhi salatu wasalam nazal, kimeteremka. Qur'ani ni kile kitabu ambacho almunazzalu ala Muhammadin, kilichoteremshwa kwa Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa minhu li'ijazu, na katika hicho kitabu cha Qur'ani kuna i'jaz, kuna kushindwa. Bisuratin, kwa sura moja, hasal, kulikopatikana. Kutokamana hiyo Qur'ani kumepatikana kushindwa kwa sura moja. Wa minhu, na katika hiyo Qur'ani al-i'jazu, kumeshindwa. Bisuratin, kupatikana sura moja, hasal, yani kumeshindwa kupatikana, kwa maana hasal ndo kupatikana. Bisuratin, sura moja imeshindikana kupatikana. Kwa hiyo Qur'ani ni ile ambayo imeteremka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo ambayo imeshindikanika kuileta walau sura moja, imeshindikana kabisa. Yani umma umeshindwa kuleta sura moja. Hiyo ndo Qur'an. Wasuratu taifatu almutarjama, na sura, naposema sura maana yake ni at-taifatu almutarjama, ni at-taifa, ni kikundi, ni mkusanyiko, almutarjama, wenye kukaa kwenye unwani. Almutarjama ni ule wenye kuwekwa kwenye anwani. Almutarjama ni ule mkusanyiko wa maneno ambao almutarjama wenye kuwekwa kwenye anwani ya juu. Ndio maana ya sura. Ni ataifa, ni mkusanyiko, ni kikundi, almutarjama, chenye kuwekwa kwenye anwani. Thalathu ayi, tena sura ni ile ambayo ile yenye thalathu ayi, yenye aya tatu. Liaqalliha simatun, liaqalliha, kwa uchache wake, simatun ndiyo alama, yani alama ndogo kabisa ya kuthibitisha kwamba hii ni suratun, ni ile sura yenye aya tatu. Thalathu ayi, yenye aya tatu. Liaqalliha simatun, kwa uchache wake, hiyo ndiyo alama ya kujua kwamba hii ndio sura. Sura ambayo alama yake ya kuitambua kwamba ni sura ni ile ambayo ina aya tatu. Wal ayatu taifatu almafsula, na aya ni ataifa, ni mkusanyiko ambao almafsulatun, wenye kutenganishwa, Ni kazi yake ni wenye kutenganishwa. Aya ni mkusanyiko wenye kutenganishwa, min kalimatin, kutokamana na maneno, minhu, kutoka kwenye Qur'ani. Aya ni mkusanyiko ambao ni wenye kutenganishwa katika maneno, unatenganishwa katika maneno, baina ya aya au maneno yanatenganishwa kutokamana na aya, maneno yanatenganishwa kutokamana na aya, maneno ambayo ni katika Qur'ani, minhu, yanayotokamana na Qur'ani yanatenganishwa. Kwa hiyo kile kinachotenganisha baina ya maneno kinaitwa aya, kinaitwa aya tu. Natakuja kuelezea hapo. Wal mafdhulatu minhu ala alqawli lahu, na kwenye hizo aya kuna aya ambayo ni mafudhulatun, kuna aya ambazo ni mafudhula minhu, yani zenye kufadhilishwa zaidi, ala alqawli lahu, juu ya kauli yake, kama vile tabbat yada abi lahabin wa tab. Walfadhilu alladhi minhu fihi atat, na kuna zile aya ambazo ni alfadhilu, ni zile ambazo ni bora, alladhi minhu, ambazo katika hii Qur'ani, fihi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atat, zimekuja zile aya ambazo zimekuja kumzungumzia Allah subhanahu, zitakuwa ni alfadhilu kuliko tabbat yada ambayo ni mafudhula, ambayo ni almafdhul. Kwa hiyo kwenye Qur'ani au kwenye aya kuna aya ambazo ni bora na kuna zile aya ambazo sio bora, zimeshindwa kwenye ubora, lakini zote ni aya za Allah subhanahu katika Qur'ani. Lakini kuna aya ambazo hizi zina ubora zaidi kuliko hizi, sura hii ina ubora zaidi kuliko hii. Katoa mfano walfadhilu alladhi min, na zile ambazo ni bora ni zile aya au ni zile sura ambazo minhu, katika hiyo Qur'ani, fihi, kunako Allah subhanahu wa ta'ala, atati, zimekuja kumzungumzia. Huwezi ukazifananisha sura zilizokuja kumzungumzia Allah subhanahu ni sawa sawa na tabbat yada abi lahabin wa tabba, hauwezi. Katika ubora hizi ambazo zimemzungumzia Allah katika tauhid ni afdalu, ni alfadilu, na zile kwenye tabbat yada itakuwa nini? Almafdhula. Tayib, Al-Imam Zamzami katika hizi beti 14 hapa ameanza na utangulizi, anasema Qur'ani ni ile ambayo munazzalun ala Muhammad, ni ile ambayo imeteremshwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili neno peke yake tu kwamba fadhaka ma ala Muhammadin nazal, kwamba hiyo Qur'ani ni ile ambayo kwa Muhammad imefanyaje, imeteremka. Neno hili peke yake linatoa na linaondosha kila ambacho kimeteremshwa kwa asiye kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa vitabu vya mbinguni. Miongoni mwa vitabu vya mbinguni, kila kitabu ambacho kimeteremka si kwa Muhammad, hiyo sio Qur'an. Kwa Taurati hii sio Qur'an, Injili sio Qur'an, Suhuf Ibrahim wa Musa sio Qur'an, Zaburi sio Qur'an. Sababu Qur'an ile ambayo ma ala Muhammadin nazal. Lakini kwa maneno haya kwamba Qur'ani ni ile ambayo kwa Muhammad imeteremka, pia huwezi ukaitoa sunna, kwa sababu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Jibrilu ndiye ambaye anafanyaje, anamteremshia sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo sunna ni wahyun thani, ni wahyu wa pili. Kwa hiyo sunna inaingia hapo hapo, ma ala Muhammadin nazal, ni ile ambayo kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeteremka. Sunna sio Qur'an, lakini ni wahyun thani, ni wahyi wa pili, ni wahi wa pili. Fadhaka ala Muhammadin nazal. Kwa hiyo chochote ambacho kimeteremka kwa Isa mwana wa Maryam sio Qur'an, kwa sababu kwa Daud sio Qur'an, kwa Musa sio Qur'an, kwa Ibrahim sio Qur'an, haiwezi kuwa Qur'an. Lazima imteremkie Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina hili ni katika majina ya Mtume alayhi salatu wasalam, lakini Mtume alayhi salatu wasalam ana majina mengi kama vile Ahmadu imekuja kwenye Qur'ani kabisa, mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majina yake ni Al-Mahi, kama alivyosema ana al-Mahi, mimi ni mfutaji, lakini ninaufuta ukafiri, nauondosha ukafiri. Kwa katika majina yake ni Al-Mahi.
Ni ambaye anakuja kuuondosha ukafiri na kuondosha dhulma na kuweka uadilifu, sallallahu alayhi wasallam, na mengineyo katika majina yake. Na Muhammadin maana yake ni mwingi wa kuhimidiwa na kusifiwa kwa mema, mwingi.
Sura moja. Yani hii anazungumza hapa ni kwamba katika atahadiyat lilquran, yani challenge za Qur'an zilizoletwa juu ya makufaru washirikina, wameshindwa kuleta sura moja, sio aya, khali wali aya, nazungumza sura moja wameshindwa kuileta na uarabu wao na ufasaha wao na ubora wa kuchunga nahau na kila aina ya balagha, lakini wameshindwa kuleta sura moja. Kwa kule kushindwa kwao kuleta sura moja, hii ndio inaonyesha kwamba ndiyo Qur'an iliyoteremka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa challenge walete sura ya Qur'an na hawakuweza, bali wameambiwa walete hata mfano wa maneno yanayofanana na Qur'an, pia wameshindwa. Wameshindwa kuleta mfano hata wa Suratul Kauthar ambayo ni sura ambayo ni fupi mno kwenye Qur'an na ni sura yenye
Aya chache, yenye aya tatu, wameshindwa makufari kuileta. Na hii ndio inaonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake. Mimma yudhkaru, katika yanayotajwa kwamba Musailimatul Kadhab, bwana mmoja katika watu waliopita huko nyuma aitwaye Musailimatul Kadhab, alitoa juhudi za kutaka kushindana na Qur'ani kwa kuweza kutaka kuleta sura katika Qur'ani. Yani yeye aliona na uwezo wa kuvumbua sura na kutamka maneno ya Kiarabu ambayo yanafanana na Qur'ani, kwa sababu kaiona Qur'ani kana kwamba ni sura, ni maneno ambayo yanaishiwa na vina vina fulani. Kwa hiyo akaweza akaona kwamba naweza mimi nikaleta maneno yangu ambayo yatafanana na Qur'ani. Katika maamuzi yake hayo, ata bil ajaib wal mudhikat, alileta mambo ya kustaajabisha yenye kuchekesha. Miongoni mwa hayo alisema watahinati tahnan walajinati ajnan walkhabizati khubzan watharidati thardan wallaqimati laqman. Haya maneno mbona mepesi hivi? Watahinati tahnan walajinati ajnan, mbona maneno mepesi sana ambayo hayana uzito, una uwezo ukayafananisha na wanaziati gharqa. Wachukue wanaziati gharqa waifananishe na watahinati tahna walkhabizati khabza. Unazungumza mkate kwenye wanaziati gharqan. Faata bilajaibi walmudhikat, hawakuweza na ufasaha waliokuwa nao, lakini hawakuweza kuleta mfano tu wa Qur'an. Na Al-Ma'arri ana kitabu chake kimoja na kiitwa Al-Fusul wal Ghayat. Kuna mmoja aitwa Al-Ma'arri katika mazanadiqa hawa ambaye wana adhaimu min al-umur. Al-Ma'arri ana kitabu chake inaitwa Al-Fusul wal Ghayat, kwenye mambo ya mawaidha mbalimbali kaandika mule ndani. Panasema kwamba huyu Al-Ma'arri mwanzo wa jambo lake kitabu chake alikiita Al-Fusulu wal Ghayatu fi Muaradhati al-Ayat. Yani alikiita kitabu hichi katika malengo yake ni kushindana na kupingana na aya. Al-Fusulu wal Ghayatu fi Muaradhati al-Ayat, alianza kukiita hivyo. Baada ya muda akabadilisha jina la kitabu. Baada ya muda akabadilisha jina la kitabu akaliita Al-Fusulu Warayatu fi Mawa'idhi al-Bariyat. Akabadilisha kwamba haya ni mawaidha yanayokwenda, ni vipengele vinavyozungumzia riwaya mbalimbali na mawaidha mbalimbali kwa wanadamu. Akaita Al-Fusulu Warayati fi Mawa'idhi al-Bariyat. Mwanzo kilikuwa ni kwa lengo la kupingana na aya. Basi mtu atakayesoma kitabu hichi kwa ufupisho ataelewa hakika ya binadamu walivyoshindwa kuleta mfano wa Qur'an, namna ambavyo alivyotaja baadhi ya mambo na yeye mwenyewe alivyokuwa anajaribu kuonyesha namna wanadamu tulivyokuwa madhaifu kwenye uwezo tulionao tuliopewa na Allah
Kushindwa kukaribia walau nusu au robo ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba Maari ni katika watu ambao ni katika masanadiqa wanafiki wakubwa, ambaye tuhima rumia bidhali na ana mambo mengi ya kusajabisha. Lakini jambo lingine katika hichi kipengele ni kwamba ijazul Qur'an, yani unapoambiwa kwamba kushindwa ki Qur'an, yani wameshindwa kwa Qur'an, kushindwa kwa Qur'an si maana yake peke yake ni ijazun lafdhi, yani ni kule kushindwa kwa kuleta matamshi peke yake. Yani wameshindwa labda manaswara washirikina wameshindwa kuleta sura moja au sura tatu, wameshindwa hivyo. Hapana, bali hii inakwenda mpaka wanashindwa kuleta maana yake, ile maana ya Qur'ani watu na hawawezi duniani, watu wote hawawezi. Hata hizi alat, hivi vifaa vya sasa hivi vilivyokuja, atakniyati hivi, teknolojia hivi vilivyokuja, havina uwezo wa kuleta maana ambayo inakaribia maana ya Qur'an. Bali hata ahkamu, hukumu zake, bali sio hivyo, asraru na siri za Qur'an, zote hizi watu hawawezi. Kwa hiyo huu ni mu'jizun min kulli wajhin, Qur'ani ni muujiza kwenye kila njia, mu'jizatun fi kulli wajhin, ni muujiza kwenye kila engo. Hata ile maana yenyewe watu hawawezi kuleta. Lakini jambo la tatu katika haya maneno aliyosema hapa yanathibitisha kwamba Qur'ani huwa kalamullahi, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, almunazzalu ala Muhammad, yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, almutaabadu bitilawatihi, ni maneno ambayo mtu hufanya ibada kwa kuyasoma. Kila sura, kila aya unayosoma unapata thawabu, soma unapata thawabu, soma unapata thawabu. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah, sio maneno ya binadamu wala malaika wala kadha wala nabii. Haya ni maneno ya Allah subhana, tena almutaabadu bitilawatihi, kile kitendo cha wewe kuisoma wewe unafanya ibada. Wal-i'jazu minhu hasala bisurati, na kushindwa kuileta Qur'ani kumepatikana kwenye sura hiyo moja, kumeshindikanika kupatikanika kwenye sura moja. Na itikadi ahli sunnati wal jamaa tunaitakidi ya kwamba Qur'ani ni kalamullah, ni maneno ya Allah, wa annahu, na kwamba yeye Allah yatakallamu biharfin wa sautin, Allah anazungumza kwa herufi na sauti, tena masmu'un, vyenye kusikiwa, kwa herufi na kwa sauti, tena masmu'un, vyenye kusikiwa. Pamoja na kwamba Qur'ani ni qadimu an-naw'i lakinahu mutajaddidu al-ahad. Qur'ani hata kama aina yake ni sampuli yake ni ya kale, lakini yenyewe ni mutajaddidun fil ahad, iko mpya kwenye kila kipengele kimoja kimoja cha maisha, na kwa mtu mmoja mmoja Qur'ani mutajaddid, inaendelea kuwa ni mpya kila siku, hata kama ni qadimatu nawi, ni ya kale, imetamkwa miaka hiyo, lakini mpaka leo hii inaendelea kuwa ni mpya kwa matukio na kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii ni kalamu Allah, ni maneno ya Allah ambayo yamejaa miujiza, na sisi ndio itikadi yetu kwamba Allah ameizungumza biharfin wa sautin masmu'. Aliposema wasuratu taifatul mutarjam, wasuratu at-taifatul mutarjama, kwamba sura ni taifa almutarjama, ni kikundi ambacho kimewekewa, ni mkusanyiko ambao umewekewa anwani, allati laha unwan, kama vile kusema suratul Fatiha, kama vile kusema suratul Baqara, ikawa imeandikwa pale juu pale suratul Fatiha, suratul Baqara, lile neno kuandikwa vile, hiyo ndio suratu at-taifatu almutarjama, ndio maana ya sura. Na hili neno sura, na hili neno sura, neno sura, neno hili limetolewa katika neno surul madinati, limetolewa kwenye neno suru almadinati. Na maana ya surul madina, maana yake ni ile ngome ndefu ya mji. Suru ni ngome ndefu ya mji. Surul madinati ni ile ngome ndefu ya Madina, ya mji. Lakini pia akasema surul baladi, ngome ya mji. Surul baladi, ngome ya mji, kwa sababu ngome ile imeuzunguruka Mji wote, na sura yenyewe imeizunguruka aya yote iliyotajwa tahtaha. Kwa maana sura yenyewe sasa kwenye Qur'ani ukisema Suratul Baqara, maana yake ni sura ambayo imezunguruka aya zote zilizotajwa mule ndani. Kwa hiyo kama vile unavyosema wewe Suratu Al-Baqara, Suratul Maida, Suratu Ali Imran, maana yake ni ngome ambayo imezunguruka habari zote na aya zote zilizomo ndani ya Suratu Ali Imran. Hii ni tafsiri ya kwanza neno suratun imetolewa kwenye neno surun, na suru maana yake ni ngome iliyonyanyuka juu. Lakini pia neno suru imetokana neno suurun, kutokana nini na neno suurun, na suurun maana yake ni albaqiya, kilichobakia, mabaki mabaki yale, ndio suurun. Hamza yake inaandikwa fauqa alwawi, suurun maana yake ni ile nini, ni yale mabaki mabaki, baki ya vyakula, baki ya vitu, suuru. Aliposema wasuratu taifatu almutarajjama thalathu ayin liaqalliha sima, kwamba alama ya sura yenye aya chache sana ni ile sura yenye aya tatu. Kusema Suratul Fatiha, Suratul Baqara, suratu kadha, hili ndilo ambalo limepokelewa kwa salaf. Yani kusema neno Suratu Al-Baqara, yani hili tamshi la hivi Suratul Baqara, Suratul Fatiha, yani matamshi haya ndio yamepokelewa inda salaf, na haya yamepokelewa kutoka kwa Al-Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi alayhi, ambaye kana dhaluman. Pamoja na kwamba Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni mtu ambaye anajulikana kwa uovu na dhulma alionayo, lakini alikuwa ni mtu mwenye ilmu, alikuwa ni mtu mwenye maarifa, alikuwa ni mtu mwenye maarifa. Sasa huyu bwana ananukuu kwa baadhi ya salafi maneno, anasema innahu, kwamba yeye Hajjaj anapokea kwamba innahu, hakika hiyo Qur'an, la yajuzu an taqul, haitofaa ukasema al-Baqaratu, ni badala ya kusema Suratul Baqara wewe ukasema al-Baqaratu. Anasema innahu la yajuzu an taqula al-Baqara, inma taqulu, isipokuwa si vinginevyo utasema allati yudhkaru fiha al-Baqaratu, kwamba ile sura ambayo ndani yake ametajwa ng'ombe, yudhkaru fiha al-Baqaratu. Hapo tayib, sawa, lakini kusema tu kwamba Baqaratu, ng'ombe, Al-Imrani, familia ya Imrani, wanawake, wanyama, meza, tamka matafsiri zile sura namna zilivyo kwa ukavu wake mmoja bila kutamka sura. Hajjaj ibn Yusuf anasema jambo hili haitojuzu ukasema al-Baqara, bali useme Suratul Baqara wa ghairuha. Na majina ya sura za Qur'ani yamegawanyika sehemu mbili. Majina ya sura za Qur'ani yamegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, minha ma huwa tawqifi wa minha ma huwa jitihadi. Kuna yale majina ambayo ni tawqifi. Tawqifi maana yake yamekuja dalili ya moja kwa moja kwamba sura hii inaitwa hivi, ndio tawqifi. Maana yake ni zile sura majina yake yamekuja kwa dalili, ni zile sura ambazo majina yake yamekuja kwa dalili. Wa minha ma huwa jitihadi, na kuna zile sura ambazo majina yake yamekuja kwa jitihada tu za wanawachuoni wenyewe, lakini hakuna dalili ndani ya Qur'ani au ndani ya Sunna. Ndio jitihada za maulama wakaona hii itwa hivi. Mathalan, mfano Suratu Tauba, mfano wake Suratu Tauba. Jina hili Suratu Tauba, jina hili ni Suratu Tauba, hii ni tauqifi, imekuja dalili za wazi kuiita Suratu At-Tauba. Kwa hii ni jina la tauqifi. Lakini wakati huo huo wako baadhi salafi au liko jina linaitwa Suratul Fadhihati, sura ya kufedhehesha. Suratu Al-Fadhihati, sura ya kufedhehesha.
Ukisikia Suratul Fadhiha maana yake Suratul Tauba hiyo. Suratul Fadhiha ni Suratul Tauba hiyo. Imeitwa hivyo liannaha, kwa sababu sura hiyo fadhahatil munafiqin, iliwafedhehesha wanafiki, iliwafedhehesha wanafiki. Baadhi salafi wakaita Suratul Fadhiha. Tayib, sasa tunakuja kuita Suratu Tauba ni Suratul Fadhiha. Jina hili ni Suratul Fadhiha, kuita Suratu Al-Fadhiha jina hili ni jitihada ya maulama salaf. Mefahamiana jamani? Ni jitihadi ya nani? As-salaf. Lakini Suratu Tauba hii nini? Tawqifia, hii kwa dalili na hujja, imeitwa Suratu At-Tauba. Kwa hiyo sura za Qur'ani ima zitakuwa majina yake ni tawqifia na ima majina yake itakuwa nini? Ijtihadi. Elewa hilo. Sio majina ya sura kwamba yote yamekuja kwa dalili kwenye Qur'an na Sunna, la, yako yalikuja katika sura hiyo na kuna yapo ambayo yamekuja kwa njia ya nini? Ya ijtihadi. Ijtihadi maana yake nini? Ni rai za wanawachuoni, wameonelea hivyo, wamependelea kuita hivyo, lakini sio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam au Qur'ani yenyewe ndiyo imesema hivyo. Baada ya kumaliza hapo, wasuratu taifatul mutarjama thalathu ayin yaqalliha sima. Sura ndogo yenye aya chache ni sura tu sura gani? Aya tatu. Sura gani? Kauthar. Suratul Kauthar tunaposema ina aya tatu, bismillah tunaikusanya ha? Yani tukisema Suratul Kauthar ina aya tatu, je, ile bismillahir rahmanir rahim tunaiweka kwenye ule utatu au tunaitoa? Jawabu tunaitoa, si ndio? Kwa hiyo tukiitoa bismillah, maana yake bismillah sio aya, bali nini? Bali imeletwa kwa lengo la kutenganisha baina ya sura na nini na sura basi, ila yenyewe sio aya, isipokuwa tu kwenye sura tu An-Naml yenyewe mule ndani ni aya, lakini bismillah yenyewe imekuja kwa lengo la kufanyaje? La kutenganisha baina ya sura na sura. Kwa hiyo ukisema Suratul Kafirun, ukimaliza Suratul Kafirun unaingia Suratu Al-Kauthar au Suratu Al-Fath. Ili uingie Suratul Fath panatakikana patenganishwe. Laiti ingelikuwa lakum dinukum waliyadin idha jaa nasrullahi wal fath fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba tabbat yada bila. Unaonaje ingekuwa ni changamoto, si ndio hivyo? Lakini baada ya kuwa pana bismillah, bismillah imekuja kwa lengo la kufanyaje? La kutenganisha baina ya sura na sura. Sura hii imetenganishwa na sura hii. Kwa yenyewe kama yenyewe bismillah sio aya. Akamalizia beti ya mwisho ya darasa letu ya leo la kipindi cha kwanza, wal ayatu taifatu almafsula min kalimatin minhu wal mafdhula minhu ala alqawli lahu katabati wal fadilu alladhi minhu fihi atati. Anakuja kuzungumza sasa, na kama nilivyowaambia niliposema ya kwamba mtunzi wowote wa kitabu ni lazima awe na mukaddima, na katika mukaddima mule ndani lazima aashirie, aeleze baadhi ya vipengele. Kwa maneno hili nikilisema namaanisha kadha, nikilisema hili namaanisha kadha. Kwa hiyo kama hapa anaanza anakuambia ni maana ya sura, anakuambia at-taifatul mutarjama thalathu ayin yaqalliha sima, ndio maana ya sura. Lakini nini maana ya ayatun? Ni at-taifatul mafsula min kalimatin minhu wal mafdhula. Al-aya taifatul mafsula. Neno ayatun katika lugha ya Kiarabu lina maana al-alamatu, ina maana ya alama. Tukisema ayatun maana yake alamatun, ni alama. Na aya zote kwenye umwanzo wake na mwisho wake ni alama. Aya zote kwenye umwanzo wake na mwisho wake ni alama. Asema wal ayatu taifatu almafsulatu min kalimatin, na aya ni mkusanyiko
Ambao ni mafsulatun min kalimatin, uliotenganishwa katika maneno, minhu, katika Qur'ani. Ni mkusanyiko uliotenganishwa wa maneno katika Qur'ani. Na pia nukta ya kwanza. Ya pili, walmafdhulatu minhu ala alqawli lahu katabati. Na kwenye aya kuna aya ambazo ni mafdhulatun minhu, kuna aya ambazo ni mafdhulatun minhu, zenyewe hazina ufadhila, hazina fadhila, ala alqawli lahu, juu ya kauli kunako hizo aya, kama vile tabbati, tabbat yada, walfadhilu. Na kuna aya ambazo ni bora, alladh minhu, ambazo katika Qur'ani fihi, kunako Allah subhanahu wa ta'ala, atati zimekuja. Anatuambia ya kwamba aya ni mkusanyiko wenye kuyatenganisha maneno katika Qur'an, ni mkusanyiko wa maneno ambayo yanatenganisha kati ya Qur'an, maneno ya Qur'an. Aya inaweza ikawa ni aya moja, na aya zinaweza zikawa katika maneno mawili, na aya zinaweza zikawa katika maneno mengi. Mfano, aya ambayo ina neno moja ni pale aliposema Allah mudhammatan, mudhammatan. Hii ni aya moja, ina neno moja. Hili ni neno moja, sio maneno mawili, mudhammatan. Lakini pia yuko aya zenye maneno mawili, thumma nadhar, thumma nadhar. Thumma ni neno, nadhara ni neno, mawili. Hiyo pia ni aya. Kwa imma aya itakuwa ina neno moja, na imma aya itakuwa maneno mawili au zaidi. Aliposema wal ayatu taifatu mafsula min kalimatin minhu, ukiangalia maneno ya ayuhal mudaththir, ya ayuhal mudaththir, hii ni aya. Qum faandhir, aya nyingine. Wa rabbaka fakabbir ni aya nyingine. Kwa hiyo ya ayuhal mudaththir hii ni aya au ni mkusanyiko wa maneno ya Kiarabu au ni mkusanyiko wa maneno yenye kutenganishwa katika Qur'ani. Ya ayuhal mudaththir pametenganishwa, pana alama ya kutenganisha baina ya ya ayuhal mudaththir, qum faandhir. Kwa hii ayuhal mudaththir peke yake hii ni aya, qum faandhir ni aya, pametenganishwa pale katikati na alama fulani ambayo yaonesha hii la huku ni aya na hii la huku ni aya. Hiyo ndio maana ya aya. Lakini pia nukta ya pili, Shekhe ametuambia katika hizo aya pana aya ambazo ni mafudhula na kuna aya ambazo ni alfadhi. Aya ambazo ni mafudhula na aya ambazo sio aya ambazo ni fadhil na aya ambazo sio mafudhula. Yani maana yake kuna aya fadhil wal mafudhul. Maana yake ni nini? Kuna aya ambazo zina fadhila na kuna aya ambazo hazina fadhila. Zote ni aya, hakuna mtu anakataa kwamba sio aya. Zote kwa ujumla, alfadhil walmafudhula au walmafudhul, zote ni aya, na ukizisoma unapata thawabu, kila harfi moja thawabu 10. Lakini katika mizani waona hii ni bora kuliko hii. Ndio maana baadhi ahlul bid'ah wazushi, kuna sura wanaona hawataki kuzisoma kwa sababu wanaziona ni mafudhula, wanaziona kama ni sura ambazo ni mafudhula, hazina fadhila yoyote, hazina khairi yoyote hizi sura. Katolea mfano katabati, tabbat yada abi lahabin wa tabba, Firaun hadhihi al-umma, Abu Lahab. Ona, kwa nini tumsome sisi kwenye swala mambo ya kumsoma tena nani? Abu Lahab. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, kaangamizwa huyu. Tuache kusoma sura zingine zinazozungumza haki za Allah, sifa za Allah, mambo ya ahkam, mambo ya kadha, tuje kusoma habari ya huyu. Kwa hiyo wao kwa nadharia zao wanaona ya kwamba ile sura ambayo haitakiwi kusomwa.
Ikiwa anasoma basi asome mtu mwenyewe tu yeye kama yeye, lakini sio sura ya kusoma kwenye public za watu. Lakini sisi tunasema sura zote ala darajatin wahida, zipo kwenye daraja moja, aya zote kwenye darajatin wahida. Lakini ndani ya aya daraja moja kuna zile ambazo ni bora na kuna zile ambazo sio nini bora. Takupa mfano mwepesi. Kaulu salafi na kaulu ahlul ilmi aktharuhum wanasema ya kwamba anna alqur'ana mustamilun ala alfadil walmafdhul, Qur'ani imekusanya zile aya bora na aya ambazo sio bora, kwa sababu zote mutakallimun huwa aliyezungumza ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndani yake kuna alfadhil na kuna ndani yake almafdhul, kwa sababu aliyezungumza ni mmoja, al-ahadu al-fardu as-samad. Kwa hiyo mutakallimu ni Allah fil jamii. Mfano mwepesi, aya zilizokuja kumzungumzia yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake na uwezo wake, aya hizi zitakuwa ni bora kuliko aya na kuliko sura ambazo tatahaddathu anil ahkami, zinazozungumzia hukumu mbalimbali kiubora. Tunazungumza kwa kiubora, zinazomtaja au zinazozungumzia Janabu Rahman, utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake na namna alivyokuwa yeye. Aya hizi na sura hizi zitakuwa ni bora kuliko sura au aya ambazo zimekuja kuzungumzia ahkam, hukumu za kisheria. Huwezi ukazilinganisha baina ya hizi na hizi. Ukizilinganisha kwamba ziko sawa, naam, binisbati alayat, kwamba zote ni aya kazitamka Allah, lakini fil fudhuliya, katika ufadhila, basi hii ambayo inamzungumzia Allah itakuwa ni bora kuliko inayozungumzia ahkam. Lakini pia vile vile aya hizi ambazo zinazungumzia tauhid, aqida, mambo ya Janabu Rahman, huwezi ukazilinganisha na aya ambazo zinazungumzia kisa cha rajulun kafir, kisa cha mtu ambaye ni kafiri kama vile tabbat yada abi lahabin wa tab. Huwezi kuzilinganisha. Hizi zitakuwa zina nafasi kubwa kuliko hizi. Mfano takupa, zimekuja nususi zinaelezea fadhila ya qul huwallahu ahad, Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba Qur'ani imetaja mwenye kuisoma Suratul Ikhlas, sura hii ni ta'dilu thuluthul Qur'an, inalingana na theluthi ya Qur'an. Yani mtu akisoma Suratul Ikhlas ni mithili kasoma theluthi ya Qur'an, moja ya tatu ya Qur'an, kwa fadhila zilizomo kwenye Suratu Al-Ikhlas. Huwezi ukaichukua Suratul Ikhlas kwa namna ilivyotamkwa ubora wake ukailinganisha na Suratu Tabbat Yada. Lakini pia vile vile imekuja aya mfano wa fadhila Ayatu Kursi, Ayatu Al-Kursi, fadhila zake ni nyingi, kuna mambo ya Qur'an na vinginevyo. Huwezi ukalinganisha na aya zingine za kuwazungumzia wanafiki, huwezi kulinganisha. Lakini pia imekuja sura kama Suratul Fatiha, sab'u mathani, sab'atu al-mathani, nayo pia vile vile huwezi kulinganisha na sura zingine. Ala kulli hal, hii ni kanuni inatuonesha Imamu Zamzami kwamba kuna aya ambazo ni almafudhulatun na kuna aya zingine ambazo ni nini? Alfadhil. Qala, nasema mfano wa hivi pia, na kabla ya kumaliza, mfano wa hili pia hata kwa manabii pia, manabii wote hawako hawalingani, manabii wote hawalingani kwa ubora, hata siku moja hawalingani, na wote nao ni anbiya Allah, ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao wote ni mitume, lakini tumewafadhilisha baadhi yao juu ya wengine, na wote ni manabii. Kuna ulul azmi wako humu, kuna khalilur rahmani wa khalilur rahmani, vipenzi makhulla wa Allah subhanahu. Kwa hiyo kuonesha kwamba ubora upo na unabaki kwamba wote hawa manabii. Aliposema kwenye hii beti ya 14, walfadhilu alladhi minhu fihi atat, na naamini vitabu vyenu vimeandika hivi, walfadhilu alladhi, dhali na sukuni, na mbele ya dhali hakuna ya, ndio hii Ni alladhi cha ubora. Na hili linalolifanya hapa ndilo hilo ambalo tumelisema kabla ya kwamba kila mwenye utunzi wa kitabu anatakikana alete baadhi ya taarifati ambazo zitakazompa msaada mwanafunzi kwenye safari yake. Kisha akasema bighairi lafdhi al-arabiyyi tahrumu qira'atun wa an bihi yutarjamu kadhaka bilma'na wa an yufassara birra'yi la ta'wilahu faharrira. Soma cha mwisho, bighairi lafdhi al-arabiyyi tahrumu, walisilokuwa tamshi la Kiarabu tahrumu, inakuwa ni haramu. Bighairi lafdhi al-arabiyyi tahrumu, walisilokuwa tamshi la Kiarabu taharumu, inakuwa ni haramu qira'atun, kuisoma. Kuisoma Qur'ani kwa tamshi kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu ni haramu. Wa am bihi yutarjam, na kwa hiyo Qur'ani hiyo kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu yutarjamu, ikatafsiriwa ikafanywa tarjama kwa isiyokuwa lugha ya Kiarabu, haramu. Anatuambia ya kwamba katika hii beti Qur'ani hairuhusiwi kusomwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu na hairuhusiwi kufanywa tarjama kwa isiyokuwa ya Kiarabu, kwani hili ni mukhillul lilmaana, kunaondosha maana ya Qur'ani. Qur'ani ina hurufu, ina herufi zake, lakini pia Qur'ani ina makharijul hurufi, ina matokeo ya herufi, lakini pia Qur'ani ina sifatul hurufi, ina sifa za herufi. Na hurufu ambazo zipo kwenye lugha ya Qur'ani baadhi zinawezekana zikakosekanika kwenye lugha zingine, ikawa lugha baadhi ya wengine haina baadhi ya herufi zilizomo ndani ya Qur'ani, kama vile dhad. Dhad haipatikani kwenye lugha yoyote isipokuwa ndani ya Qur'ani, kwenye lugha ya Kiarabu. Matamshi ambayo yatakayokuja kwenye Qur'ani yameitamka dhad, wewe ukawa unayasoma kwa lugha yako, bila shaka utakuwa unatamka kimakosa na kupelekea maana kukosolewa au kukosekana. Lakini pia mtu ambaye atakayekuwa anaisoma Qur'an iliyoandikwa kwa lugha yake ya mahalia, kisha akawa anaifanya hiyo lugha ya mahalia ndiyo sawasawa imeandika usomaji wa Qur'an, naye pia atakuwa anakosea kwenye upande wa usomaji, kwa sababu aini ni herufi ambayo haipo kwenye lugha nyingi. Aini, al-ainu haipo katika lahaja nyingi. Je, zile aya ambazo zina aini, zile aya ambazo zina aini, wewe ukizitamka bila shaka utakuwa unakosea. Hivyo basi inapelekea maana kukosekana. Kwa hiyo hauwezi ukasema Rabbil alamin au ukasema iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. Kwa lugha yako hakuna ain. Sisi Waswahili wenyewe hatuna ain. Sisi Waswahili wenyewe hatuna ain. Taib, je, ukiisoma Qur'ani iliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, labda imeandikwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Kiarabu, alafu pembeni pakaandikwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kwa lugha ya Kiswahili, bila shaka kwenye maneno haya ya Kiswahili kwenye iyyaka na'budu hapa lazima utasoma kimakosa. Kwa mtu asiyejua Kiarabu atasoma kimakosa, hatasema iyyaka na'budu, hatasema hivyo, kwa sababu kwenye Kiswahili chake hakuna neno ain, hakuna herufi ya ain. Sisi tuna nini? Tuna a na tuna nga. Nga sipo, ng'ombe, ng'ombe ipo. Kwa sisi tuna nga ambao ni N na G na kidude juu fulani hivi, sio kinamaanisha nini? Haya, sasa ukitoa pale iyyaka na'budu utawekaje? Bila shaka ukiweka nga umekosea, tafsiri haiji. Atakayesoma atasoma kimakosa, lazima asome kimakosa. Lakini dhadi, ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, ala dhallin, dhadi unaitamka vipi? Utaweka D na H na W, itakuwa hii ni dha, hii itakuwa ni dha, dhalin, tayari maana ushaharibu. Kwa hiyo bighairi lafdhi alarabiyya tahrum, kwa lisilokuwa tamshi la Kiarabu ni haramu qira'atu, kwa Kuisoma Qur'an, lakini pia akasema wa ambihi yutarjamu, kuifanyia tarjama kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu nayo pia ni haramu. Tarjama tutakuja kuzungumza baada ya darasa hili. Tarjama ziko za sampuli mbalimbali. Kuna tarjama ambayo inaitwa tarjama tu biljumla, yani al-umum, yani tarjama ya ujumla, na hii jaiz, hii inafaa, yani ile aya yote ukaitafsiri kwa ujumla wake, jaiz, hii inafaa kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin, hapa ukasema anasifiwa Allah mola wa ulimwengu, hivyo. Arrahman Rahim, Maliki yawmiddin, anakumbusha siku ya malipo. Yani unaitafsiri aya biljumla, kwa ujumla. Tafsiri hii la ghadhabata fihi. Lakini pia kuna tafsiri ya kalimatun bil kalima, neno kwa neno. Hapa ndipo kuna tatizo sasa. Kalimatun bil kalima, neno moja ulihamishia kwenye lugha yako, neno hili leta kwenye lugha yako. Min kutoka, ila kuelekea, an kwenye, fi katika. Hapo sasa qala alisema, yaqulu anasema, qul sema, qaulun qauli, qailun mwenye kusema, maqulun chenye kusemwa. Sasa hapo sasa ukienda kwenye huo mfumo huo, ukileta kwenye lugha ya Kiswahili patakuwa pana shida baadhi ya maneno. Miongoni mwa maneno hayo ni lafdhul jalalati, ni tamshi la Allah, ni tamshi la Allah subhanahu wa ta'ala. Unatafsiri vipi? Nasema Mwenyezi Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye enzi, Mungu. Ukilichukua neno Mwenyezi Mungu, namna unavyolitafsiri wewe Muislamu ni tofauti na anavyolitafsiri Nasara, ni tofauti na anavyolitafsiri muabudia moto, ni tofauti na anavyotafsiri muabudia nuru, kama vile Mabudha. Kwa hiyo wewe unayesema Mwenyezi Mungu Muislamu, una Allah wako ambaye unamjua wewe, na yule mtu mamila na mizimu na kwingineko huko anaposema Mwenyezi Mungu, ana akili yake kaitengeneza pale kuna kwa huyo Mwenyezi Mungu. Kwa hili ni tamshi ambalo Mwenyezi Mungu ni lafdhu mushtaraka wa ikhtulifa fi haqiqatiha, ni tamshi ambalo linashirikiana na watu, lakini kwenye uhalisia wake na tofautiana. Mwenyezi Mungu wako wewe sio Mwenyezi Mungu wa Biarimana, sio maana sio kina nani, tofauti. Na Isa kwa wao ni Mungu kwa baadhi yao. Kwa wanaposema upande wa Isa watasema Mwenyezi Mungu, na wewe unasema Allah Mwenyezi Mungu. Tayari mushtaraka ni tamshi na ushirikiano, lakini kwenye maana ya uhakika kuna utofauti. Lakini min babil ikhbar, kwa mlango wa kuelezea sasa, naam, jaiz. Sema Allah, ukasema maana yake kwa mtu asiyeelewa, ukasema Allah ni Mwenyezi Mungu, Allah maana yake ni Mwenyezi Mungu. Sasa kwa mlengo wa kumwelezea mtu fajaiz, hiyo itafaa wala hakuna tatizo. Msingi uliopo ni kwamba tarjama ya neno kwa neno kwenye Kiarabu na lugha yako. Lugha yako labda wewe ni Mnyamwezi, utoe Kiarabu na Kinyamwezi, Kiarabu kwenye Kisukuma, Kiarabu kwenye Kirangi, Kiarabu kwenye Kigogo. Hapa lazima kuna mahala patapwaya. Na lugha ya Qur'ani ni lugha moja, lakini maana nyingi. Ule uelewa wake ni mpana kuliko lugha yako wewe ambayo haina balagha kama hizo. Ndio maana Imam Zamzami akasema wa ambihi yutarjamu, na tarjama ya Qur'an ya neno kwa neno haramu, lakini kwa ujumla naam, kama alivyofanya Sheikh Abdullah Farsi na wengine katika mashaikh, naam, fala maana, hakuna tatizo ukifanya hivyo kwa mlengo wa kutafsiri kwa ujumla, lakini kalima kwa kalima ni jambo ambalo ni muhali. Wallahu tabaraka wa taala alam. Insha Allah, hichi ni kipindi cha kwanza tutakuwa tumekimaliza na tutaingia kipindi cha pili. Kama watoto hawatakuwepo basi baada ya asri tutasoma, lakini kama watakuwepo basi tutafanya baada al-maghribi. Wallahu tabaraka wa taala alam, wa sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.